Habari za muda huu, mfuatiliaji wa Daily News Digital. Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo katika dawati la habari kuu tutaangalia zaidi sekta ya kilimo na mifugo ilivyoweza kuwanufaisha wafugaji wilayani Karagwe mkoani Kagera. Fuatana nami, mimi ni Kulthum Ali. Wakati serikali ya Tanzania ikitilia mkazo wa watu wake kuchangamkia fursa mbalimbali za kiuchumi, wadau wa kilimo na ufugaji wameamua sasa kuamka na kuchangamkia fursa hizo katika sekta zao, ikiwemo uwekezaji wa viwanda vya kilimo na ufugaji. Kiwanda cha maziwa fresh cha Kahama ni miongoni mwa viwanda ambacho kimeweza kuonyesha dhamira yake ya kutimiza malengo ya serikali ya kutaka kuongeza fursa za ajira nchini, ambapo kwa sasa kimewekeza kiwanda mkoani Kagera kwa ajili ya wafugaji. Kwa sasa kiwanda hicho kinazalisha maziwa kwa wingi na kuamua kuanzisha mradi wa kipekee wa wafugaji unaojulikana kama Akopa Ng'ombe Lipa Maziwa, mradi ambao umeweza kuleta mafanikio na faraja kubwa kwa wafugaji kiuchumi.
Nilipata elimu kutoka kampuni ya Kahama Fresh ambako sasa walianzisha mpango wa shamba darasa. Kwa wafugaji wote wadogo wadogo tumeweza kuja hapa tukapata elimu ya kutosha ni jinsi gani tunaweza tukafuga ng'ombe wa maziwa na baadaye tukanufaika nao. Kiukweli elimu ya kutosha tumepata hapa. Tunamshukuru mkurugenzi wa Kahama Fresh ambaye ni Josan Mtangeki aliyetuanzishia huo mradi. Na baadaye tukaingia mkataba naye, hasa mimi nikaingia mkataba, nilianza na ng'ombe 25.
Ng'ombe wanaokamuliwa wanapewa silage tunayotengeneza sisi ambayo inatokana na silage inayotokana na mahindi pamoja na silage inayotokana na mtama malisho. Kampuni yetu inazalisha kwa kiwango kikubwa silage pamoja na hay, na pia tunatoa madini ambayo ni maalum kwa ajili ya kunenepesha, hasa kwa wafugaji wanaofanya unenepeshaji wa mifugo. Kwa hiyo tuna madini aina ya inayotengenezwa na kampuni ya Josera kutoka Ujerumani, lakini pia tuna madini maalum kwa ajili ya kuongeza maziwa. Kwa hiyo wafugaji wanaokuwa wanazalisha maziwa wanapolisha silage pamoja na hayo madini yetu, kunakuwa na ongezeko kubwa sana la maziwa.
Unaambiwa asilimia 12.2 ya vijana wengi wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35 hapa nchini hawana ajira, sawa na idadi ya vijana zaidi ya milioni 1.7 ambao hawajishughulishi kabisa na shughuli za kiuchumi. Kufuatia changamoto hizi za ajira hapa nchini, zimewafanya wadau wa sekta ya kilimo na ufugaji kuja na fursa mpya zitakazoshawishi vijana wengi kujiajiri ili kutimiza malengo ya serikali ya kutoa ajira kwa wananchi.
Hasa nia kubwa kiwanda hiki ni kuweza kuwa soko la maziwa la uhakika kwa wafugaji wa mkoa wa Kagera na hata nje ya mkoa wa Kagera. Kama mnavyojua, mkoa huu hatuna kiwanda cha kuchakata maziwa, japo kuna ng'ombe wengi na wafugaji wengi, na wafugaji wengi wameshindwa kufuga kisasa kwa sababu hawakuwa na soko la kuuza maziwa. Sasa Kahama Fresh kwa kugundua hilo, imetengeneza kiwanda cha kuchakata lita 20,000 ambao tuzipata kwenye wilaya hizi na mkoa huu. Tumeshakopesha utogoro ng'ombe 300 tangu mwaka jana, ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kufanya vizuri, wanalipa ng'ombe kupitia kwenye maziwa, ambao kawaida akifika mwaka mmoja mwaka wa pili anakuwa ameshamaliza deni lake tayari, ng'ombe alikuwa ni wa kwake, lakini kwa makubaliano ataendelea kutunzia maziwa hapa kiwandani. Jambo jingine ni kutoa uzoefu na mafunzo kwa wafugaji. Unajua kufuga kwa ng'ombe kawaida mpaka hakuna tija kumepitwa na wakati sasa. Sasa hivi ni tujaribu kuwaonyesha kwamba ufugaji una tija. Ng'ombe maziwa kwa mfano mdogo tu. Ng'ombe maziwa sisi tuna shamba letu zuri ambalo tunatoa mitamba kwa wakulima tunaokopesha. Ng'ombe mmoja tunamkamua siku 200 ambaye anatupa kama lita 15 mpaka 25. Minimum akupa lita 15 atakutengeneza lita 3000 kwa mzao mmoja. Lita 3000 kwa bei tunaponunua sasa hivi maziwa tuna shilingi 800 mpaka 900.
Tesha kutengeneza karibu milioni 2 na kitu. Unaona, kwa mwaka wa pili unakuwa umejipatia ile ng'ombe. Na thamani ya ng'ombe yule ni milioni 3, ambaye tayari anakuwa na mimba kuanzia miezi 6 mpaka 7. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelekeza na kuwafundisha, na tumekuwa shamba darasa kwamba kilimo na mifugo ni vitu vinavyolipa.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Mradi wa Kopa Ng'ombe Ulipe Maziwa ulianza na ng'ombe 1600 na mpaka sasa kuna ng'ombe wa maziwa 2116, ambapo kiwanda cha Kahama Fresh kinatazamia kuzalisha maziwa lita 20,000 kwa siku pamoja na kutoa ajira kwa Watanzania 300. Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. At TSN ni zaidi ya habari.